Msimu wa kilimo, asilimia kubwa ya wakulima katika maeneo mengi hapa nchini wapo mashambani, baadhi yao wakijishughulisha na upandaji wa mazao na wengine wakiendelea na kilimo cha jembe la mkono wakiandaa mashamba yao. Tatizo kubwa la wakulima hawa ni pembejeo za kilimo. Baadhi yao wanalazimika kulima na kupanda bila mbolea kutokana na hali duni ya kipato. Kwa kuzingatia umuhimu na mahitaji ya wasomaji wa mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV kufuatilia kero za wananchi maeneo ya pembezoni, hususan wale waishio vijijini, MbeyaYetuOnlineTV imefunga safari hadi bonde la Usangu katika vijiji vya Mambi na Mapogoro, vijiji vilivyopo wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Huko tumekutana na changamoto za wakulima kuhusu tatizo la pembejeo za kilimo.
Mbolea mnapataje hapa?
Tunaambiwaga kuna mbolea ruzuku, lakini hatufanikishi kupata, huwa tunanunua tu ya madukani.
Mfuko mmoja wa mbolea shilingi ngapi ya kupandia?
Ya kupandia 80, wakikupunguzia 75,
Okay, ya kukuzia
ya kukuzia 70.
70. Okay. Unadhani nini kifanyike sasa ili kuwasaidia nyinyi wakulima wa mpunga kupata mbolea kwa wakati na ili ziwasaidie nyinyi katika kilimo chenu?
Kama kuna msaada huwa unatoka basi uwage unawahi ili tuwage tunatumia, kwa sababu tunaingiliwa kununua madukani. Inatokeana kama umeutunza vizuri, unaweza ukapata magunia 60.
Magunia 60. Lakini ukiutunza vibaya.
Yaani hivi ukiutunza vibaya ndio unaweza ukapata, kama hujaweka mbolea au kama unapima kwenye kisado unamwaga, unaweza kuwa na eka inatoa magunia 12, 10. Kama umepata sana magunia 15. Mpunga nalima na matumizi yote, chakula, naweza nikalima, napata, nauza, nanunua mahindi. Naweza nikalima kama nimeugua, nauza huo mpunga. Matatizo mbalimbali, matumizi ya ndani, nauza huo mpunga.
Okay.
Mzee Asukenye Kimila ni mmoja wa wakulima wa mpunga bonde la Usangu katika kijiji cha Mambi wilayani Mbarali. Nimemkuta akipandikiza miche ya mpunga shambani kwake. Inavyoonekana suala la mbolea kwake ni kitu adimu kutokana na kipato chake. Na haya ndiyo mazungumzo kati ya MbeyaYetuOnlineTV na Mzee Asukenye.
Aha, hapa unapanda nini?
Mpunga.
Unapanda mpunga. Pembejeo za kilimo unazipataje?
Mimi sijui, mgeni mimi.
Mgeni hujui mbolea unapata vipi?
Mbolea sijawahi weka mimi, nalimia pale.
Aha, unalima bila mbolea eh? Ah, okay.
Ndio.
Mbegu unapataje?
Mbegu hizi hizi za kwetu hizi.
Aha. Okay. Na hapa unalima ekari ngapi?
Nalima eka moja.
Ekari moja. Katika ekari moja unapata kiasi gani?
Hey. Gunia 4, 5.
Gharama za maandalizi ya shamba na kipato chako vinalingana?
Ami nalima mwenyewe.
Ndio gharama unazozitumia katika maandalizi ya shamba na kipato unachokipata hicho gunia 4 zinawiana au zinaoana?
Hapana.
Hazioani. Kwamba gharama unatumia kubwa sana ya kilimo lakini unachokipata ni kidogo.
Ndio.
Unadhani nini kifanyike sasa ili uweze kulima kwa tija na upate mazao yako kwa njia ambayo inawiana baina ya kilimo na mapato?
Nafikiri ufinyu wa nani hela
Finyu wa pesa.
ndio inalosumbua. Ningekuwa natumia mbolea na mimi.
Ungekuwa unatumia mbolea ungekuwa unapata kiasi kikubwa sana.
Kwa napata labda 10, 5, 8.
Na hizo gunia 4 ukipata huwa na zinakuwa kwa ajili ya matumizi ya chakula au unauza?
Ni chakula nakuza kidogo wakati wa kulima.
Mke wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yeye amekaa mama nyumbani tu, kilimo yeye halimi.
Nalima lakini leo hajaja.
Okay.
Aidha, serikali imeshauriwa kubuni mbinu mbadala kutokana na shida ambayo wakulima wamekuwa wakipata kutokana na upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Mzee Nkalanga Mnyolima, mkulima wa kijiji cha Igurusi, anatoa ushauri ufuatao.
Kwa mpango wa pembejeo kwa wakulima inaleta tabu sana. Hapo nyuma serikali ilikuwa na wakala ambao wanaleta pembejeo, ni bado kulikuwa na usumbufu. Labda serikali ingebuni mbinu mbadala, badala ya kumpa wakala ni vizuri ikapunguza bei tu. Mtu anapokwenda dukani kuwe na bei ya nafuu, Hata yule ambaye ana uwezo mdogo aweze kununua pembejeo.
Ni kama vile inaonekana kuwa tatizo hili la pembejeo za kilimo ni kikwazo kwa maendeleo ya kilimo kwa wakulima wa bonde la Usangu. Wakulima hawa katika bonde hili la Usangu wanatoa madukuduku yao.
Kero zetu hapa ni kuhusu pembejeo hazifiki kwa wakati. Pia serikali ilitutamkia kwamba imeshaunda bei elekezi ambayo ni punguzo kwa wakulima, lakini mpaka sasa haijafika. Tukienda huko madukani tunaruka mfuko mmoja wa urea shilingi 65,000. Tukiwauliza wale mawakala wanasema kwamba serikali bado haijawapa bei elekezi, pia haijawapa utaratibu. Tunachoomba wakulima wa Mambi tunaumia kwa sababu kilimo chetu kimekuwa duni sana.
Tunazipata kwa mawakala, lakini bado zinafika mahala hazitukidhi wakulima. Yaani tunabaki tunahangaika, ina maana mbolea zinakuja kiasi kidogo sana. Kwa bajasi Gusi hapo.
Njia ipi unadhani njia gani itumike ili upatikanaji wa mbolea uwe rahisi kwa wakulima, kupitia kwa mawakala au mnunue moja kwa moja nyewe wenyewe? Unadhani nini kifanyike?
Tulikuwa kama kuna uwezekano tungepata kutoka kwa mawakala, kwa sababu walau kunakuwa na wafadhali wa bei. Sababu zikishaingia moja kwa moja madukani, na maana kila mtu anataka naye apate cha juu.
Serikali ya kijiji inaelezeaje tatizo la pembejeo za kilimo kwa wakulima katika eneo hili? Mwenyekiti wa serikali ya kijiji Meradi Mwangunda, afisa mtendaji wa kijiji Pasco Manyenye wamefanya mazungumzo na MbeyaYetuOnlineTV na kutoa ufafanuzi ufuatao.
Ukweli hawa mabwana shamba kwa kweli taarifa nzima bado zinatakiwa tuwasaidie, lakini bado mpaka sasa ni kwamba hata kama zitapatikana kwa muda wa kuchelewa sana. Lakini juzi tu mtendaji wangu amejitahidi kukutana kuna watu kuna shirika lisikuwa la kiserikali amewaita na amekubali kukutana nao pamoja na wananchi ili kuunganisha wapate huduma ya pembejeo za mbolea.
Ndugu mwandishi wa habari, kuhusu swala la mbolea, mimi kama afisa mtendaji wa kijiji niwaambie tu waandishi wa wananchi kwamba hili lazima nitalifuatilia. Nitaonana na afisa kilimo wa kata ya Kongolo, nadhani atanipa majibu rasmi na mimi nitawaletea. Lakini kwenye jitihada ambazo nazifanya, kwa sababu nimepokea kero mbalimbali, nimepokea kero moja kutoka kwa wakulima wa skimu ya Mashara. Kuna agent ambao huwa anawaletea mbolea. Kuna baadhi ya sababu ambazo zimesababisha mpaka muda huu hajawaletea mbolea.
Hii ndio hali halisi ya wananchi waishio vijijini, wakipaza kilio chao kuhitaji pembejeo za kilimo ili kuongeza kipato kwa mazao ya chakula na biashara. Kutoka hapa katika bonde la Usangu wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.